Makala hii inaletwa kwenu na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ikitaja kwa ufupi juhudi kubwa zilizofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka 5 tangu iingie madarakani. Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliingia madarakani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Novemba 5 mwaka 2015, akipokea kijiti kutoka kwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliyeongoza awamu ya nne kuanzia Novemba 2005 hadi Novemba 2015. Akiongozwa na ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM ya mwaka 2015-2020, maono na dhamira yake ya kuwainua Watanzania wote, hasa wanyonge wanaoishi kwa kipato cha chini, upatikanaji mgumu wa huduma za kijamii na kulinda utu na heshima ya mwanadamu, Mtanzania Dr. John Pombe Magufuli alianza kazi mara moja katika siku hiyo hiyo aliyoapishwa, yani Novemba 5 mwaka 2015, kwa kumteua mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa mwendo huo huo wa kasi wenye kiu kubwa ya kuwaondoa Watanzania kutoka mahali walipo kwenda juu, kulipokucha akaamkia katika Wizara ya Fedha na Mipango ili aweke vizuri masuala ya fedha za kuendesha nchi, kulipa mishahara, kulipa madeni na kuwekeza kwenye miradi itakayowahudumia wananchi. Kwa lugha za vijana, tunaweza kusema alianza kwa mwendo wa mpera mpera. Tuanze na ukusanyaji wa mapato. Kwa kutambua kuwa mipango mingi ya serikali iliyokusudia kuwainua Watanzania hasa wanyonge itahitaji fedha, Dr. John Pombe Joseph Magufuli akaelekeza nguvu nyingi kuimarisha ukusanyaji wa mapato, kudhibiti matumizi yasiyo ya lazima na kudhibiti wizi. Katika eneo hili akafanya yafuatayo. Mosi, akaamua kuanza kuchukua hatua za kubana mianya yote iliyosababisha ukwepaji wa kodi na kuhakikisha wote wanaostahili kulipa kodi wanalipa kodi hiyo. Matokeo yake ni kuwa ukusanyaji wa mapato ukaongezeka kutoka shilingi bilioni 850 mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1 na bilioni 500, ikiwemo ukusanyaji wa rekodi ya juu wa shilingi trilioni 1 na bilioni 987 wa mwezi Septemba mwaka 2019. Pili, akaamua kuongeza mgao wa fedha za bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo kutoka asilimia 26 hadi kufikia asilimia 40, na matokeo yake miradi mingi ya maendeleo imeweza kutekelezwa kwa fedha nyingi za ndani. Tatu, akaagiza na kusimamia kwa nguvu zote kuhakikisha ukusanyaji wa mapato unafanywa kielektroniki na kusisitiza kutoa risiti na kudai risiti katika uuzaji na ununuzi wa bidhaa. Katika huduma za afya, ziara yake katika hospitali ya taifa Muhimbili ilimpa picha ya kazi kubwa inayopaswa kufanywa katika sekta ya afya, na matokeo yake ikawa hivi japo kwa uchache. Mosi, akaamua kupanua uwigo wa vituo vya kutolea huduma za afya, ambapo hospitali za rufaa za kanda zimejengwa 4, hospitali za mikoa 10 zimejengwa, hospitali za wilaya 71 zimejengwa, vituo vya afya 487 vimejengwa na zahanati 1198 zimejengwa. Pili, akaagiza mashine za kutolea matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili zikiwemo MRI na CT scan zilizodaiwa zimeharibika na kusababisha wagonjwa kwenda kutibiwa hospitali binafsi zitengenezwe na kuanza kufanya kazi mara moja, na ikawa hivyo. Tatu, akachukua hatua zaidi kwa kuamua serikali inunue vifaa tiba zikiwemo mashine mbalimbali ili kuimarisha huduma za afya, na leo miaka 5 baadaye serikali imenunua vifaa vya kisasa na vya gharama kubwa ambavyo vimesambazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali za rufaa za kanda, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya na vituo vya afya. Hivi sasa vituo vya afya navyo vinatoa matibabu ya upasuaji ambayo kabla yalifanyika katika hospitali za wilaya na rufaa. Nne, akaamua kuongeza bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 31 hadi kufikia shilingi bilioni 270 ili kukabiliana na uhaba mkubwa wa dawa uliokuwepo katika vituo vya kutolea tiba, na matokeo yake hivi sasa dawa zinapatikana kwa wingi katika vituo vya kutolea huduma za afya hapa nchini. Tano, akaamua kuongeza watumishi wa afya 14,479 wakiwemo madaktari na wauguzi ili kupunguza upungufu mkubwa uliokuwepo.
Katika sekta ya elimu ambayo alielewa vizuri kuwa ina changamoto kubwa, Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakupendezwa kabisa na hali ilivyokuwa nchini, na hivyo bila kupoteza wakati akachukua hatua zifuatazo. Mosi, akaanza mara moja kutekeleza ilani ya CCM tena bila mwaka wa fedha unaofuata kuanza, kwa kutoa elimu ya msingi na sekondari bila malipo kuanzia Januari 2016. Kila mwezi serikali ikawa inatoa shilingi bilioni 23.88 kwa ajili ya kufanikisha dhamira hii. Matokeo yake ni kuwa idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa kuanza kidato cha kwanza ikaongezeka kutoka milioni 1 hadi takriban wanafunzi milioni 1,600,000. Idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne ikaongezeka kutoka milioni 1,600,000 hadi kufikia milioni 2,200,000. Pili, akaanzisha kampeni kubwa ya kukomesha tatizo la wanafunzi kukaa chini madarasani, na matokeo yake madawati zaidi ya milioni 5 yakatengenezwa na kumaliza kabisa tatizo la uhaba wa madawati shuleni. Tatu, akaamua kukarabati shule kongwe, na matokeo yake shule kongwe 73 kati ya shule zote 89 zimekarabatiwa na sasa wanafunzi wanasoma katika mazingira bora. Nne, akaamua kukamilisha maabara kwa ajili ya masomo ya sayansi kwenye shule za sekondari pamoja na kununua vifaa vya maabara, na matokeo yake maabara 2956 zimepatiwa vifaa na sasa watoto wanasoma masomo ya sayansi kwa ukamilifu. Tano, akaamua kukarabati na kujenga vyuo vya ualimu, na matokeo yake vyuo vya ualimu 18 vimekarabatiwa. Vyuo vyote 35 vimepatiwa kompyuta 1550. Sita, akaamua kuimarisha mafunzo ya ufundi ambapo vyuo vya ufundi stadi VETA vimeongezeka kutoka 672 hadi 712. Vyuo vya maendeleo ya jamii 54 vimekarabatiwa na kuongezewa vifaa na miundombinu ya kufundishia. Saba, akaongeza uwigo wa mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi, na matokeo yake bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi imeongezeka kutoka shilingi bilioni 348.7 hadi kufikia shilingi bilioni 450, na wanafunzi wanaopatiwa mikopo hiyo wameongezeka kutoka 98,300 hadi kufikia wanafunzi 130,000. Katika sekta ya maji iliyokuwa kilio kikubwa kwa Watanzania, ambapo katika vijiji vingi Watanzania walikosa maji na kujikuta wakinywa maji machafu na hata kushirikiana na wanyama, akaamua kuchukua hatua zifuatazo. Mosi, akaunda timu ya kufanya tathmini ya miradi ya maji na kuamua kuchukua hatua kali dhidi ya wizi uliokuwa ukifanywa kwa fedha za miradi ya maji. Pili, akaanza kutekeleza miradi mikubwa ya maji ukiwemo mradi wa maji ya Ziwa Victoria ambao hatimaye hivi sasa umefika katika miji ya Tabora, Igunga na Nzega. Tatu, akamshawishi Waziri Mkuu wa India Narendra Modi kutoa mkopo nafuu wa shilingi trilioni 1.2 kwa ajili ya maji ya miji 28 hapa nchini. Matokeo yake ni kuwa miradi hiyo inatekelezwa kwa fedha hizo na sasa imeanza kuwanufaisha Watanzania. Nne, akahakikisha tatizo la maji linakomeshwa katika jiji la Arusha kwa kutekeleza mradi wa maji wa takriban shilingi bilioni 520. Matokeo ya juhudi mbalimbali za kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi na salama ni kwamba vijijini wastani wa wanaopata maji hayo umeongezeka kutoka asilimia 47 hadi kufikia asilimia 70.1, na mijini wastani wa wanaopata maji umeongezeka kutoka asilimia 74 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 84 mwaka 2020. Katika sekta ya miundombinu, akiwa kiongozi aliyefanya kazi kubwa katika nafasi ya uwaziri wa Wizara ya Miundombinu kwa takriban miaka 17, Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitambua adha kubwa wanayoipata wananchi kutokana na kukosekana kwa barabara za uhakika, madaraja, reli na viwanja vya ndege. Huku akiwa na rekodi ya kufanya vizuri katika ujenzi wa barabara na madaraja, akaamua yafuatayo. Mosi, akaamua kuongeza bajeti ya ujenzi wa barabara na madaraja, na matokeo yake katika miaka 5 Kilomita 3500 za barabara za lami zimejengwa na zingine kilomita 2000 zinaendelea kujengwa. Madaraja makubwa 13 na mengine yakiendelea kujengwa yakiwemo Kigongo Busisi katika Ziwa Victoria lenye urefu wa kilomita 3.2, daraja la Salenda yani Tanzanite Bridge lenye urefu wa kilomita 1.03 na daraja la Wami lenye urefu wa meta 513.5. Pili, akaamua kuimarisha miundombinu ya jiji la Dar es Salaam na matokeo yake akaanzisha mradi wa DMDP uliojenga barabara nyingi za mitaani ndani ya jiji kwa gharama ya shilingi bilioni 660. Akaamua kuanza mara moja kujenga madaraja ya juu yani flyovers, Tazara yani Mfugale flyover kwa shilingi bilioni 100 na pia Ubungo ujenzi wake unakamilishwa kwa shilingi bilioni 188, lengo likiwa ni kukabiliana na msongamano wa magari ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nne, akaamua kumalizia ujenzi wa jengo la tatu yani Terminal 3 la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam uliogharimu shilingi bilioni 540, na sasa uwanja umekamilika ukiwa moja ya viwanja bora na vya kisasa duniani na wenye uwezo wa kuhudumia abiria milioni 4.5 kwa mwaka. Tano, akaamua kukarabati na kujenga viwanja vya ndege 11 hapa nchini na kuweka rada za kisasa katika vituo vinne vya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mwanza na Songwe. Sita, akaamua kuanza ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa yani standard gauge kwa sehemu ya kuanzia Dar es Salaam na Morogoro na Morogoro Makutupora kwa gharama ya shilingi trilioni 7.02, na hivi sasa Dar es Salaam Morogoro inakamilika na Morogoro Makutupora inaendelea kujengwa kwa kasi kubwa. Saba, akaamua kujenga na kukarabati bandari za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga kwa gharama ya shilingi trilioni 1.2, na sasa uwezo wa bandari hizo kupitisha mizigo mingi umeongezeka na hata meli kubwa za kizazi cha sasa zinaweza kutia nanga katika bandari zetu. Sekta ya usafirishaji ambayo pia ilikuwa na changamoto nyingi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakuiacha pembeni kutokana na ukweli kwamba changamoto zake zilikuwa na madhara makubwa katika uchumi. Akachukua hatua zifuatazo japo kwa uchache. Kwanza, akaamua kuimarisha usafiri wa anga kwa kufufua shirika la ndege Tanzania ATCL, na matokeo yake akanunua ndege 11, 8 tayari zimewasili nchini kwa lengo la kuwezesha Watanzania kusafiri kwa anga na kurahisisha ukuaji wa uchumi na sekta hasa ya utalii. Pili, akaamua kukarabati meli 5 katika Ziwa Victoria ambazo ni MV Victoria, MV Butiama, MV Clarias, MV Umoja na MV Wimbi, na ujenzi wa meli kubwa ya MV Mwanza hapa kazi tu unaendelea itakayokuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na mizigo tani 400. Katika Ziwa Tanganyika meli ya mafuta ya MV Sangara imekarabatiwa. MV Liemba ipo mbioni kukarabatiwa. Katika Ziwa Nyasa imejengwa meli mpya ya kubeba abiria 200 na tani 200 za mizigo. Hali kadhalika mipango inaendelea kujenga meli mpya katika Bahari ya Hindi itakayotoa huduma za usafiri katika pwani ya bahari. Aidha, vivuko 17 vimenunuliwa na kukarabatiwa na vinatoa huduma. Pia chelezo moja imejengwa jijini Mwanza katika Ziwa Victoria. Tatu, akaamua kujenga vituo vya mabasi katika miji mbalimbali hapa nchini na kujenga barabara za mijini zilizowekwa taa, hali ambayo imefanya miji mingi kung'ara na kuwavutia wengi. Katika sekta ya nishati, Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakufurahishwa kabisa na kiwango cha umeme uliokuwa ukizalishwa ambao ulikuwa ni takriban kilowati 1200. Hakufurahishwa kabisa na shirika la umeme Tanzania TANESCO kuendeshwa kwa hasara. Alichukizwa sana na mgao mkali wa umeme uliokuwa ukitokea mara kwa mara na akaamua kuchukua hatua zifuatazo japo kwa uchache. Mosi, akaamua kukamilisha haraka mradi wa Kinyerezi namba 2 na matokeo yake megawati 240 zikaongezwa katika gridi ya taifa. Pili, akaagiza kupanuliwa kwa Kinyerezi namba 1 ambayo itaongeza uzalishaji kutoka megawati 150 hadi megawati 325. Tatu, akaamua kutekeleza mradi mkubwa wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji na kujenga bwawa la Nyerere. Mradi huu utagharimu shilingi trilioni 6.5 na matokeo yake ujenzi umeanza na mradi huu Utazalisha megawati 2115 zitakazoingizwa katika gridi ya taifa. Nne, baada ya kufutwa kwa msaada uliopaswa kusaidia usambazaji wa umeme vijijini kupitia mradi wa umeme vijijini REA, Dr. John Pombe Joseph Magufuli akaamua mradi huo utekelezwe kwa fedha za ndani, ambapo matokeo yake ni kwamba idadi ya vijiji vilivyopatiwa umeme imeongezeka kutoka 2018 hadi kufikia vijiji 9112 hivi sasa, na hivyo kubakiwa na vijiji 3156 tu ambavyo havijafikiwa na umeme. Hii imewezesha kuongezeka kwa idadi ya watumiaji wa umeme hapa nchini kutoka asilimia 35 hadi kufikia asilimia 85. Tano, akachukua hatua madhubuti za kuimarisha TANESCO. Kwanza, kuondokana na uzalishaji wa umeme wa mitambo ya kukodi na hivyo kuokoa shilingi bilioni 719 zilizokuwa zikilipwa katika mashirika hayo kila mwaka, na matokeo yake sasa TANESCO iliyokuwa ikiendeshwa kwa ruzuku ya serikali inajiendesha yenyewe. Kwa upande wa sekta ya viwanda, Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiamini kuwa uchumi wa nchi unategemea kwa kiasi kikubwa uwepo wa viwanda, akadhamiria kutekeleza kwa msisitizo mkubwa sera ya ujenzi wa viwanda, na hivyo akaamua yafuatayo. Mosi, akahimiza Watanzania na wawekezaji mbalimbali kujenga viwanda, na matokeo yake viwanda vipya 8477 vimejengwa na kuzalisha ajira takribani 482,601. Pili, akachukua hatua dhidi ya waliotelekeza viwanda ambavyo waliuziwa na serikali. Matokeo yake viwanda vingi vimeanza kuzalisha bidhaa na vilivyotelekezwa vimerejeshwa serikalini. Tatu, akatoa maelekezo madhubuti kwa mamlaka zinazohusika kutoa vibali na kuidhinisha ujenzi wa viwanda, kuondoa vikwazo na ucheleweshaji ili kuharakisha ujenzi wa viwanda hivyo. Katika kilimo, ufugaji na uvuvi, ikiwa ni uti wa mgongo wa nchi unaochangia asilimia 25 ya pato la taifa, asilimia 65 ya malighafi za viwanda, asilimia 70 ya ajira zote nchini na asilimia 100 ya chakula, akachukua hatua zifuatazo. Mosi, akaamua kuongeza upatikanaji wa pembejeo, mbegu, miche, viuatilifu, kujenga na kukarabati miundombinu ya umwagiliaji na kujenga vihenge vya kuhifadhia mazao. Pili, akaamua kuongeza maeneo ya ufugaji kutoka hekta milioni 1.4 hadi hekta milioni 5 baada ya kumega baadhi ya maeneo ya hifadhi. Amejenga majosho mapya 104 na kuongeza uhamilishaji wa ng'ombe kutoka ng'ombe 105,000 hadi kufikia 514,000 pamoja na kutoa chanjo. Tatu, akaamua kuimarisha benki ya kilimo yani TADB kwa kuipatia mtaji wa shilingi bilioni 208, hali iliyowezesha wakulima wengi kupata mikopo na kuendesha shughuli zao. Nne, akaamua kuimarisha ulinzi wa rasilimali za uvuvi kwa kudhibiti uvuvi haramu, na matokeo yake idadi ya wavuvi wa samaki imeongezeka kutoka 18,843 hadi kufikia 26,474. Samaki aina ya sangara katika ziwa Victoria imeongezeka kutoka tani 417,936 mwaka 2016 hadi kufikia tani 816,964 mwaka 2020, na mauzo ya samaki nje ya nchi yameongezeka kutoka shilingi bilioni 379 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi bilioni 692 mwaka 2019. Tano, akaamua kuboresha maslahi ya wakulima, wafugaji na wavuvi kwa kuhakikisha tozo 173 zinafutwa. Katika sekta ya madini, Dr. John Pombe Magufuli hakutaka kumung'unya maneno juu ya wizi mkubwa ambao ulizingira sekta hiyo na kusababisha Watanzania kutonufaika na rasilimali hii kubwa ambayo Mwenyezi Mungu kajalia. Akachukua hatua zifuatazo japo kwa uchache. Mosi, pamoja na kuanzisha Wizara ya Madini, akaagiza kutungwa kwa sheria kulinda rasilimali za taifa ya mwaka 2017 ambayo matokeo yake yameanza kwa kampuni iliyoanzishwa kwa ubia wa serikali na mwekezaji ya Twiga Minerals Company Limited, ambapo serikali inamiliki hisa kwa asilimia 16 na faida inagawanywa kwa 50 kwa 50.
Pili, mapato ya madini yameongezeka kutoka shilingi bilioni 194 mwaka 2016-17 hadi kufikia zaidi ya shilingi bilioni 500 mwaka 2020. Tatu, Dr. John Pombe Magufuli akapiga marufuku unyanyasaji dhidi ya wachimbaji wadogo wa madini na kaagiza wachimbaji hao wapewe maeneo ya kuchimba pamoja na kuwezeshwa zana za kuchimbia. Hii leo wachimbaji wadogo wameneemeka na wanapata zana za uchimbaji. Nne, akaagiza kuanzishwa kwa masoko ya madini na kupiga marufuku madini ya Tanzania hasa Tanzanite kuuzwa nje ya nchi moja kwa moja, na matokeo yake masoko ya madini yameanzishwa katika mikoa na maeneo mbalimbali hapa nchini na utoroshaji wa madini umekomeshwa kwa kiasi kikubwa. Tano, kutokana na kukithiri kwa utoroshaji wa madini ya Tanzanite katika eneo la Merelani, akaagizwa kujengwa kwa ukuta wa kuzunguka eneo hilo, na matokeo yake ni kuwa hivi sasa eneo hilo limejengwa ukuta wenye urefu wa kilomita 24 uliodhibiti utoroshaji wa madini hayo na mapato yake yameongezeka. Katika sekta ya utalii, akitambua kuwa ina mchango mkubwa katika kuongeza mapato ya nchi, Dr. John Pombe Magufuli akachukua hatua zifuatazo. Mosi, ili kupanua wigo wa utalii, akaamua kuanzishwa kwa hifadhi mpya 6 ambazo ni hifadhi ya taifa ya Nyerere, Chato Burigi, Ibanda Kyerwa, Rumanyika Karagwe, Ugalla River Katavi na Kigosi Tabora. Pili, akaelekeza kurekebishwa kwa dosari za ukusanyaji wa mapato ya utalii na ikichanganywa na ongezeko la watalii la kutoka 1,137,182 ya mwaka 2015 hadi 1,510,151 ya mwaka 2019. Mapato ya serikali yakaongezeka kutoka shilingi trilioni 4 na bilioni 344 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 5 na bilioni 944 mwaka 2019. Kutokana na hatua zilizochukuliwa kuimarisha sekta mbalimbali, uchumi wa Tanzania umepiga hatua kubwa, na kwa uchache matokeo yake ni kama ifuatavyo. Mosi, uchumi umeimarika kwa kukua kwa wastani wa asilimia 6.9 ikilinganishwa na ukuaji wa uchumi wa asilimia 6.2 wa mwaka 2015. Pili, pato ghafi la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 94.349 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 139.9 mwaka 2019. Tatu, mfumuko wa bei umedhibitiwa kwa kushuka kutoka wastani wa asilimia 6.1 hadi kufikia asilimia 4.4 hivi sasa. Nne, akiba ya fedha za kigeni imeongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 4.4 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 5.3 ambazo zinaliwezesha taifa kununua bidhaa na huduma kwa miezi 6 na siku 7. Maeneo mengine ambayo Dr. John Pombe Magufuli amefanya maamuzi muhimu ni yafuatayo. Mosi, akiguswa na kutotekelezwa kwa azimio la serikali kuhamia makao makuu ya nchi Dodoma kutoka Dar es Salaam, Dr. John Pombe Magufuli aliamua kutangaza uamuzi wa kuhamia Dodoma kabla ya kuisha kwa kipindi chake cha kwanza cha uongozi, japokuwa lilikuwa jukumu kubwa ambalo wengi waliamini halitekelezeki. Hatimaye serikali imehamia Dodoma hata kabla ya kumalizika kwa miaka 5 ya kipindi cha uongozi wake. Alitaka wajasiriamali wadogo wasibugudhiwe, akapiga marufuku kuwakamata na kuwaondoa katika maeneo wanayofanyia biashara zao. Akaagiza wapewe vitambulisho kwa ada ndogo ya shilingi 20,000 kwa mwaka kwa kila mjasiriamali mmoja, ambapo vitambulisho takriban 1,600,000 vimegawiwa, na matokeo yake hii leo wafanyabiashara wadogo wa machinga na mamalishe wanatafuta riziki zao bila bugudha. Tatu, alitaka wakulima wadogo wanaosafirisha mazao wasibugudhiwe kwa ushuru mdogo mdogo. Hivyo akapiga marufuku mkulima mwenye mazao yasiyozidi tani 1 kutozwa ushuru wa halmashauri. Nne, akataka wachimbaji wadogo wa madini wasibugudhiwe. Akapiga marufuku kuwaondoa katika maeneo waliokuwa wakichimba madini, na matokeo yake leo wanafanya uchimbaji wa madini kwa amani, sio kwa kukimbizwa tena ndani ya ardhi ya nchi yao, na wanafurahia kuuza madini wanayoyapata katika masoko yaliyoainishwa katika maeneo mbalimbali nchini, badala ya kukumbana na walanguzi waliokuwa wanawalalia na kununua madini hayo kwa bei ya chini. Tano, akataka wananchi wanaoishi katika vijiji vilivyokuwa katika maeneo ya hifadhi wawe na amani. Akaagiza kuundwa kwa kamati iliyopita katika maeneo yote, na matokeo yake vijiji 920 kati ya 775 vilivyokuwa ndani ya maeneo ya hifadhi vimerasimishwa, na hii leo wana vijiji hivyo wana amani na wanapanga mipango yao ya maendeleo na kuitekeleza. Sita, akitambua kuwa serikali ilipoteza fedha nyingi kutokana na watumishi wake kufanya safari za nje zisizokuwa na tija, akaamua kuzuia safari hizo na kuweka utaratibu wa vibali kwa safari zenye umuhimu, na matokeo yake ni kwamba serikali imeokoa takriban shilingi trilioni 1 kwa miaka 5. Hakuishia kudhibiti safari za watumishi wa umma tu, bali pia yeye mwenyewe amemaliza miaka 5 bila kutoka nje ya Afrika, na hata hapa hapa Afrika penye nchi 54 amesafiri kwenda nchi 7 tu. Saba, kwa kutambua kuwa mtikisiko mkubwa wa dunia uliosababishwa na janga la virusi vya korona, yani COVID-19, Dr. John Pombe Magufuli, mtu anayemtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, aliamua kuwaongoza Watanzania kumwomba Mungu aepushe madhara ya janga hilo, na akapiga vita kwa nguvu zote mbinu za kibeberu za kutaka kutumia janga hilo kudhoofisha uchumi. Akakataa lockdown, yani kuwafungia watu majumbani, na badala yake akawahamasisha kufanya kazi na kuzalisha zaidi. Matokeo yake ni kuwa janga hilo halijaleta madhara makubwa nchini Tanzania, na nchi inasifika duniani kwa jinsi ilivyokabiliana na janga hilo, ili hali mataifa mengine yakizidi kuandamwa na madhara ya janga la korona. Nane, kwa kutambua athari za tatizo la rushwa, Dr. John Pombe Magufuli aliamua kutungwa kwa sheria ya kuanzishwa kwa divisheni ya Mahakama Kuu inayoshughulikia rushwa na uhujumu uchumi, maarufu kama Mahakama ya Mafisadi. Na matokeo yake watu wanaotuhumiwa kwa ufisadi na rushwa wamefikishwa mahakamani, mabilioni ya fedha yamerudishwa serikalini, na Tanzania imejibebea sifa kubwa ya kuwa nchi ya mfano duniani katika mafanikio ya kupambana na rushwa. Mwaka 2018 wanunuzi wa korosho walipothubutu kufanya mchezo wa kutaka kuwagandamiza wakulima kwa kutaka kununua korosho zao kwa bei ya chini, Dr. John Pombe Magufuli aliingilia kati na kuwataka wapandishe bei kwa kiwango kinachotakikana. Walipokataa, akaagiza korosho zote zinunuliwe na serikali. Akaagiza Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ lianze kukusanya korosho kutoka kwa wakulima, na Bodi ya Mazao Mchanganyiko inunue kwa bei ya sio chini ya shilingi 3,500 kwa kilo. Uamuzi huo sio tu ulileta nafuu kwa wakulima kupata bei nzuri, bali pia umejenga nidhamu kwa wanunuzi wa korosho ambao wamekuwa na tabia kuwagandamiza wakulima, kitu ambacho ni kosa kisheria. Naam, hayo ni kwa uchache tu juu ya baadhi ya mambo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli iliyoingia madarakani tarehe 5 Novemba mwaka 2015. Dr. Magufuli ameongoza nchi kwa mafanikio makubwa, na haya yote ni chini ya kauli mbiu yake ya hapa kazi tu. Hongera wa Tanzania. Asante Rais Magufuli. Wa Tanzania hatutakusahau. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.